Kazi ya Yesu ilifanyika kulingana na mahitaji ya mwanadamu katika enzi hiyo. Kazi yake ilikuwa ni kuwakomboa wanadamu, kuwasamehe dhambi zao, na kwa hivyo tabia yake yote ilikuwa ya unyenyekevu, uvumilivu, upendo, uchamungu, uvumilivu, huruma na fadhili. Alibariki binadamu maradufu na kuwaletea neema kwa wingi, na mambo yote ambayo wangeweza kufurahia aliwapa kwa ajili ya furaha yao. Amani na furaha, uvumilivu wa Yesu na upendo, huruma yake na fadhili. Katika siku hizo, alichokutana nacho mwanadamu kilikuwa wingi wa vitu vya kufurahia tu. Moyo wake ulikuwa na amani na uhakikisho. Roho yake ilifarijika na alikuwa anaendelezwa na Mwokozi Yesu. Sababu iliyomfanya mwanadamu aweze kufaidi mambo haya ni matokeo ya enzi alimoishi. Katika enzi ya neema, mwanadamu alikuwa amepotoshwa na Shetani, na hivyo kazi ya ukombozi wa wanadamu wote ulihitaji wingi wa neema, ustahimili usio na mwisho na uvumilivu, na hata zaidi, sadaka ya kutosha kulipia dhambi za wanadamu ili kufikia athari yake. Kile wanadamu waliona katika enzi ya neema kilikuwa tu sadaka yangu ya dhambi ya binadamu Yesu. Na walijua kwamba ni Mungu tu ndiye anaweza kuwa mwenye huruma na uvumilivu, na waliona tu huruma wa Yesu na fadhili zake. Hii ni kwa sababu wao waliishi katika enzi ya neema. Hivyo kabla ya kukombolewa, walilazimika kufurahia neema nyingi ambayo Yesu aliwapa. Hili pekee ndilo lilikuwa la manufaa kwao. Kwa njia hii wangeweza kusamehewa dhambi zao kupitia kufurahia kwao neema, na wangeweza kuwa na nafasi ya kukombolewa kupitia kufurahia kwa ustahimili wa Yesu na uvumilivu. Ni kwa njia ya ustahimili wa Yesu na uvumilivu ndio walikuwa na uwezo wa kupokea msamaha na kufurahia wingi wa neema kutoka kwa Yesu, kama vile Yesu alisema, "Nimekuja si kuwakomboa watu watakatifu, ila wenye dhambi, ili dhambi zao zisamehewe." Kama Yesu angekuwa mwili na tabia ya hukumu, laana na kutovumilia makosa ya mwanadamu, basi mwanadamu kamwe hangeweza kupata nafasi ya kukombolewa, na daima yeye angebaki mwenye dhambi. Na hivyo mpango wa usimamizi wa miaka 6,000 haungeendelea zaidi ya enzi ya sheria. Enzi ya sheria ingeendelea kwa miaka 6,000. Dhambi za mwanadamu zingeongezeka zaidi katika idadi na ziwe mbaya zaidi, na uumbaji wa binadamu ungekuwa wa bure. Wanadamu wangeweza tu kumtumikia Yehova chini ya sheria, bali dhambi zao zingezidi za wanadamu wa kwanza kuumbwa. Jinsi Yesu alivyompenda mwanadamu zaidi, kusamehe dhambi zao na kuwapa huruma ya kutosha na fadhili, ndivyo wanadamu walizidi kuwa na uwezo wa kuokolewa na kuitwa wanakondoo waliopotea ambao Yesu aliwanunua tena kwa thamani kubwa. Shetani hakuweza kuingilia katika kazi hii kwa sababu Yesu aliwatunza wafuasi wake kama mama mwenye upendo anachunga watoto wachanga walio katika mikono yake. Yeye hakuwa na hasira kwao au kuwa dharau, bali alikuwa amejaa faraja. Yeye kamwe hakuwa na hasira miongoni mwao, lakini alistahimili makosa yao na akageuza jicho la kipofu kwa upumbavu wao na kutofahamu. Hata alisema, wasamehe wengine mara 70 mara 7. Kwa hiyo moyo wake ulirekebisha mioyo ya wengine Na kwa njia hii ndiyo watu walipokea msamaha kupitia uvumilivu wake.